Yuqaddisuna ar-rijala wa yata'assabuna liaraihim, wanagandamana na rai ya mtu fulani, ni wale wanaitwa Sheikh Kanena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri ad-dunya wad-din, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، يقول السائل، anasema mwenye kuuliza akimuuliza الشيخ حفظه الله تعالى: البعض من الناس هداهم الله يقدسون الرجال ويتعصبون لآرائهم، فما نصيحتكم لهؤلاء؟ هذا هو السؤال. Muulizaji anauliza, البعض من الناس, baadhi katika watu, hadahumullahu, awaongoze wao Allah, yuqaddisuna ar-rijala, wanawatukuza watu, wanawaona baadhi ya watu ni kama watakatifu. Yuqaddisuna ar-rijala, wanawatukuza watu, wayataasabuna liaraihim, na wanashikamana na rai zao watu hao, wanagandamana na rai ya mtu fulani, akisema huyo basi iwe kapatia kakosea, mtu haachii rai hiyo, wanataasub kwa watu. Ni wale wanaitwa Shekhe Kanena, si ndio? Kisema huyo khalas. Wayataasabuna liaraihim, na wanashikamana na rai zao hao watu wanaowatukuza. Fama nasihatukum lihaulai, na ni zipi nasaha zenu kwa watu hawa? Mnatoa nasaha gani kwa watu kama hawa? Tumeelewana eh? Sasa shekhe anaambiwa ni zipi nasaha zenu kwa watu kama hawa? Jim, aljawab, jawabu linakuja sasa eh? Yakulu sheikh, alwajibu ittiba'u alhaqi ma'a man kana, anasema iliyokuwa wajib ni kuifuata haki pamoja na yeyote yule awaye. Haki ndiyo yenye kufuatwa. Tunachokuangalia sisi ni haki, hatuangalii mtu. Popote ilipo haki tutaifuata. Alwajibu, shekhe anasema hapa, iliyokuwa wajib ittiba'u alhaqi, ni kuifuata haki, ma'a man kana, pamoja na yeyote ambaye amekuwa na haki hiyo. La ittibaa arrijali almukhalifina lilhaq, na si kuwafuata watu wenye kuikhalifu haki. Haya ndio madhhabu ya sawa sawa, kama alivyonukuliwa al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, Abu Amr, akisema naduru ma'a sunna haythu darat. Sheikh Abu Furaihan kamnukuu hapo, sisi bwana tutazunguka na sunna pale ilikozunguka, ilipo sunna na sisi tupo. Lakini mtu akiacha sunna, la karama, hana utukufu wowote mbele yetu eh? Hata kama watu watamnyanyua, watamuadhimisha kwa kulazimisha lazimisha hivi aonekane bwana mkubwa, lakini muda wa kuwa hana dini wala sunna, la karamata indana, huyu ni mtu asiyekuwa na thamani yoyote kwetu sisi. Lakini mtu aliyebeba dini ya Allah, mwenye kuziheshimu sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fahadha huwa almufaddal indana. Kwa nini? Kwa sababu jicho la watu wa haki linaitizama haki. Sheikh Al-Fauzan anaendelea anasema, qala al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, Amesema al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, na hapa Sheikh Al-Fauzan anamnukuu al-Imam Ahmad rahimahullah, na maneno yake haya yamenukuliwa kwenye vitabu mbalimbali. Maneno ya al-Imam Ahmad rahimahullah, al-Imam al-Khatib al-Baghdadi na wengineo wamenukuu maneno haya. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, ajibtu liqaumin arafu al-isnada wa sihhatahu yadhhabuna ila ra'i Sufyan. Al-Imam Ahmad anasema ajibtu liqaumin, nimewastaajabia watu ambao arafu al-isnada, wameijua isnadi, kwa maana wameijua dalili kwamba kuna ushahidi wa hadithi fulani, tena hadithi hiyo imesihi isnadi yake. Al-Imam Ahmad anasema ajibtu liqaumin, nimewastaajabia watu ambao arafu al-isnada, wameijua isnadi, wa sihhatahu, na wameujua usahihi wake, tayari dalili washaijua, hii hapa imethibiti. Yadhhabuna ila rai Sufyan, wanakwenda sasa kwenye rai ya Sufyan, alimun min ulamai alhadith, wanaacha hadithi na wanakwenda kwenye rai ya mwanawachuoni. Alimamu Ahmad rahimahullah anawastaajabu watu hawa. Wallahu ta'ala yaqul, na hali ya kuwa Allah ta'ala anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, na watahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an tusibahum fitnatun, isije ikawapata wao fitna, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata wao adhabu yenye kuumiza. Fitna kwenye aya kama ilivyofasiriwa na wengi katika mufassirin ni bid'a. Wasije wakaingia katika bid'a fi dunia, hapa duniani, na wakaja kupata adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huko akhirah. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Sheikh Al-Fauzani anaendelea kumwaga nukulat, anaweka nukuu za kutosha hapo, na amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba huyu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abdullah ibn Abbas ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si ndio? Huyu ni mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa alimun min ulamai ta'wil. Ibn Abbas ni mwanawachuoni huyu katika wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'an, kwa baraka ya dua aliyoombewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa anasema Abdullah ibn Abbas, yushiku an tanzila alaykum hijaratun min as-samaa aqulu qala Allah wa taquluna qala Abu Bakr wa Umar. Ibn Abbas akiwalaumu baadhi ya wanafunzi wake akiwaambia, yushiku an tanzila alaykum hijaratun min as-samaa, inakurubia, yushiku inakurubia, an tanzila alaykum, yashuke juu yenu nyinyi, hijaratun min as-samaa, mawe kutokea mbinguni, mawe yanakurubia kushuka kutokea mbinguni kuwashukia nyinyi, bimaana adhab, mnakaribia kuadhibiwa nyinyi. Kwa nini? Abdullah bin Abbas anasema aqulu, mimi ninasema kuwaambia, qala Allah, amesema Allah, wataqulun, na nyinyi mnasema qala Abu Bakr wa Umar, amesema Abu Bakar, amesema Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Yani nyinyi mnayagonganisha maneno ya Allah na maneno ya Abu Bakr na Umar, mtaangamia. Hebu tafakari jambo hili. Ikiwa maneno ya watu bora kama hawa, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na anasema Abu Bakar Ndiyo mtu bora katika umma huu baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akifuatiwa na Umar al-Faruq, Umar ibn al-Khattab, Abu Hafs. Ikiwa watu hawa watu watukufu waliokuwa wabora baada ya manabii wa Allah, kauli yao ikiwa haina dalili au ikigongana na dalili, maneno ya Allah yakawa yanasema hivi, maneno ya mtume wake, alafu maneno yao yakasema vingine, kauli yao haizingatiwi wala hutakiwi kuifuata. Huyo ni Abu Bakarin na nani? Na Umar. Sikwambii mtu mwingine tena katika watu waliochelewa, watu wa zama za leo, mathalan shekhe wako wa kata, shekhe wako wa wilaya, mwalimu wako wa mtaani. Watu kama hawa maneno yake yanakwenda kinyume na Qur'an na maneno ya Sunna, alafu unasema shekhe amesema, lakini haya mambo tumemsikia shekhe kwa miaka mingi, nyinyi mlikuwa wapi? Huyo shekhe ana ukongwe kuliko Qur'an, kuliko Sunna. Huyo shekhe ni mkongwe kuliko masahaba. Si wajuzi tu hapa, miaka yake inahesabika. Pana watu wameiacha haki kwa sababu ya lugha kama hizi. Sisi hatuyajui mambo hayo, mashehe zetu hawajasema. Sasa kama walikuwa hawajui, si kwamba mtu mmoja anaweza akawa anajua kila kitu. Walijua mambo mengi, kuna mengine hawakujua au waliteleza, wao ni wanadamu katika hilo. Unaona eh? Ndio Sheikh Al-Fauzani anakazia hapa akisema, fa idha kana hadha at-tahdhiru wal-wa'idu fi ittiba'i afdali an-nas ba'da al-anbiya min ghairi dalili, fa idha kana hadha at-tahdhiru, na pindi itakapokuwa hii tahadhari, walwaidu, na makemeo haya, fi ittiba'i afdali an-nas, yameletwa katika kumfuata aliyembora zaidi katika watu, baada al-anbiya'i, baada ya manabii, min ghairi dalilin, ukamfuata huyo pasi na dalili. Ikiwa makemeo haya tunayokemewa yanahusu kumfuata aliyebora zaidi katika watu baada ya manabii, kama vile nani? Kama vile Abu Bakarin au Umar, kumfuata mtu huyo pasi na dalili, ikiwa makemeo haya yanawahusu watu hawa pia, fakaifa bittibai man huwa la fil iri wala fil nafiri, vipi sasa kumfuata yule ambaye yeye mtu huyo la fil iri, hayupo katika msafara wa kibiashara, wala fil nafiri, wala katika msafara wa kivita. Vitani hajaenda, na huku mtaani alikobaki hana shughuli yoyote, mzururaji tu, la khaira fihi. Maneno haya wakiyazungumza Waarabu ni maneno ya kumtoa mtu maana. Fulanun la fil ir wala fil nafir, mtu fulani bwana hayumo kwenye msafara wa kibiashara wala katika msafara wa kwenda vitani. Vitani hajaenda, na si kwamba ana udhuru wa maana, labda ni mtafutaji, yuko tu mtaani. Vipi kuwafata watu kama hawa? Fakaifa bitibai, ni vipi basi kwa kumfuata man huwa, yule ambaye yeye la fil iri, hayupo katika msafara wa kibiashara, wala fil nafiri, wala hayupo katika msafara wa vitani. Mimman, katika mtu ambaye la yu'rafu biilmin wala fadlin, hafahamiki kwa elimu wala kwa fadhila, mtu asiyekuwa na CV yoyote ya maana. Illa annahu yujidu shaqshaqata alkalami, isipokuwa hakika yeye anapatia mingurumo ya maneno. Ashaqshaqatu wanasema ni aswatu al-asafir fi sabah, ni zile sauti za vitorondo, vijindege vile vidogo wakati wa asubuhi. Waqila aswatu at-tuyuri amma, ni sauti za ndege kwa ujumla wao. Ndege utawasikia, hujui wanaimba, hujui wanazungumza, wanajadiliana, hujui wanalia, labda wana msiba.
Sauti zao zinafanana, wakiamka asubuhi ni chwi chwi chwi. Sasa hawa wanashangilia au hapa wanalia au kuna shura labda wanajadiliana jambo, shakshaka. Sasa pana watu ni mabingwa wa porojo, ni watu wa kuongea sana. Sheikh anasema anachokiweza mtu ni hicho tu, lakini hajulikani kwa ilmu wala kwa fadhila. Hakuna watu wao, wazee wakubwa bwaja, maneno mengi, tunajisifu kama mimi najua kuongea bwana, sisi tunaongea, usituchukulie poa bwana. Maneno mengi wanayo ndege, si ndio, na wanyama wengine. Maneno mengi yasiyokuwa na ilmu hayana maana. Illa annahu, isipokuwa hakika mtu huyo, yujidu shaqshaqata alkalami, anayapatia sana, anapatia sana mingurumo ya maneno. Ndicho anachokijua hicho. Allahu musta'an. Ndio tupate kuzingatia haya maneno katika darasa hii. Sisi dini yetu imefungwa na dalili, na sisi tunaabudu kwa kufuata hujaj. Ndiyo jambo ambalo Allah ametuamuru tulifanye kuwa ni ibada. Allah ametuabudisha sisi bitibai al-adilla, kwa kufuata nini? Dalili. La bitibai ara an-nas, na si kwa kufuata rai za watu na mitazamo yao, na hasa pale ambapo rai za watu hawa na mitazamo yao inapokinzana na dalili. Sisi hatulazimiki, hatujaumbwa kufuata rai na mitazamo ya watu, bali sisi na hao watu wengine tutakiwa tufuate adilla. Sasa hebu niambieni, ni watu wangapi leo wanakosea katika dini kwa kuziacha dalili za wazi za Qur'ani, ayat al-Qur'aniyya, wanaziacha ahadithu an-nabawiyya as-sahiha kwa sababu ya kauli za mtu fulani na mtu fulani. Watu wangapi leo wanakosea katika dini, wamekwama kwa sababu ya kutanguliza maoni ya baadhi ya watu? Bali ni watu wangapi wanaabudu leo kwa kutumia dini feki, yataabaduna bilbid'i wal khurafat. Watu wangapi leo wanaabudu katika mifumo ya bid'a na mambo ya kubunibuni yasiyokuwa na dalili yoyote, ma anzalallahu biha min sultan, kwa sababu ya kuwafata watu fulani. Shekhe wangu alikuwa anafanya hivi, wazee wetu tumewakuta wakifanya haya, na sisi tuko nao bwana. Wewe waulize watu wengi wa bid'a, ili jambo nyinyi mmelitoa wapi? Mashekhe wenyewe bwana. Huna ushahidi wowote? Shekhe nakwambia wazee wenyewe walikuwa na jambo hili, tena sasa hivi limepungua bwana, watu wamerudi nyuma. Wakati wa wazee bwana, jambo lilikuwa kubwa hili. Uislamu sio mila bwana, Uislamu ni mafundisho, Uislamu ni ibada, si ndio eh? Kwa hivyo sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuletea neema hii ya maulama kama hawa eh?